Ni kuhusu uwekezaji. Kwenye uwekezaji, kama picha inavyoonekana hapo mbele, hakikisha hauweki akiba nyingi halafu unatenga asilimia ndogo kwa ajili ya kuwekeza. Kila wakati hakikisha unatenga fedha nyingi kwa ajili ya kuwekeza na chache kwa ajili ya akiba. Wakina dada mpo? Kina mama mpo?
Ladies, are you here? Women, are you here?
Sikilizeni kipande chenu hiki. Wanawake wengi, utafiti umethibitisha, wana uwezo wa kutunza fedha nyingi wakazichungulia kwenye benki akaunti, kibubu kimenona, kikoba kimenona, lakini hawajawekeza. Hawawekezi fedha nyingi. Kwa hiyo hali zao za uchumi zinakuwa kidogo duni ukilinganisha na wanaume, kwa sababu wanaume kila wakipata fedha wanajitahidi waitumie kuzalisha fedha kuliko kuweka akiba. Kila wakati fedha uliyoiweka akiba kama ni nyingi haikusaidii kama hauitumii kwenda kuzalisha fedha nyingine. Hakikisha unatumia fedha nyingi zaidi kwenye kuzalisha fedha kuliko kuweka fedha nyingi zaidi kwa sababu isiyojulikana, kwa sababu tu unataka kutunza akiba. Akiba iwe ndogo, lakini fungu la uwekezaji liwe kubwa. Huyu mwekezaji yeye aliweka fedha kwa Mungu, aliweka fedha kwenye biashara na mambo yake yakaenda. Sasa hapa nitazungumzia vitega uchumi takriban 6 ambavyo ni muhimu ufikirie kuwekeza sehemu ya fedha zako. Eneo la kwanza, wekeza kwenye biashara. Luka 19:13,
Akaita watu 10 katika watumwa wake, akawapa mafungu 10 ya fedha, akawaambia, fanyeni biashara hata nitakapokuja.
fanyeni biashara hadi nitakapokuja. Bwana Yesu amesharudi hajarudi? Umenafanya biashara ufanyi? Biblia inatuambia tufanye biashara. Mungu akikupa nafasi, jitahidi fanya biashara. Vinginevyo kama unafanya kazi peke yake, kama hauwekezi, inawezekana hela zako zikaliwa na wafanya biashara kwa njia ya halali bila kukudhulumu. Biashara
Business.
wengi waoga,
A lot of people are afraid of doing business.
lakini jitahidi. Siku nyingine nilienda mahali, wakati nikijiandaa nikasikia moyoni, kawaambie kutengeneza faida sio dhambi. Kutengeneza faida. Biblia nasema Bwana Mungu mkombozi mtakatifu wa Israeli asema hivi, mimi ni Mungu nikufundishaye ili upate faida. Eneo la pili unaloweza kuwekeza ni kwenye hati fungani ama bondi. Unachukua fedha yako unaipeleka sehemu hizi tatu nitakazozitaja.
You can take your money and bring it to these three areas that I'm going to mention.
Sehemu ya kwanza ni benki kuu. Ukienda benki kuu ukiwapa fedha yako, wana uwezo wa kukupa faida ya 7% mpaka 15% kwa mwaka. Kwa hiyo kama Mungu amekupa pesa kwenye biashara yako, chukua sehemu kaiweke kule benki kuu, utatengeneza faida ya kiwango hiko kwa mwaka. Kiwango cha chini ni shilingi milioni 1 tu. Fungua akaunti benki kuu ni bure. Kwa hiyo mimi na wewe tufanye kama Bwana Yesu alivyosema, kawekeni fedha yangu kwa watoa riba.
Or monthly subscriptions.
Sehemu ya pili ni kwenye makampuni, bondi za makampuni. Umesikia NMB wametangaza Jamii Bond, CRDB wametangaza Kijani Bond. Wanatoa faida asilimia takriban 9.5 mpaka 10.25. Sehemu ya tatu haijaanza, lakini tayari Mheshimiwa Rais ameshatangaza kwamba angetamani aanze kuona Watanzania wanawekeza, tunaita kwenye bondi ya halmashauri, municipal bond. Rais ameshatangaza.
Oh, the president has already announced that.
Kwa hiyo iko kwenye utekelezaji. Sooner or later itatoka. Kwa hiyo wewe na mimi tuwe tayari, kama kuna faida nzuri tunaingia pale kama kabaila. Haleluya. Sehemu ya tatu unaweza ukawekeza fedha zako ni kwenye vipande.
You can also invest in units, UTT.
Mifano miwili ya vipande ni kampuni ya UTT na Watumishi Housing Investment. Wangapi wameweka pesa UTT? Nyosha mkono, na uhakika wapo wengi. Nyosha tu mkono, wala usiogope, usiogope.
How many of you have invested in UTT?
UTT, nyosha mkono, nyosha mkono.
Raise up your hand.
Asante, asante.
Thank you very much.
UTT, nyosha mkono, asante.
Thank you very much.
Nyosha, asante.
Yeah.
Mmefanya vizuri sana, wapigeni makofi. UTT ni Taasisi ya serikali kama unavyosikia Benki Kuu, ambapo inawasaidia Watanzania kwa kukusanya pesa zao na inaenda kuwekeza, halafu ikipata faida inawarudishia Watanzania zile faida. Ni uwekezaji mzuri na wa pili kwa usalama baada ya Benki Kuu. Benki Kuu kwenye bondi ndio salama zaidi, inayofuata kwa mtazamo wangu ni UTT. Wanatoa faida takriban 12% mpaka 14, 15 kwa mwaka. Ni sehemu salama. Hela inayohitajika shilingi 10,000, 15,000, 50,000 ya kuanzia. Sehemu ya nne, unaweza ukaweka pesa yako ni kwenye amana kwenye mabenki, lakini uwe mwangalifu unawekeza katika benki gani, kwa sababu kuna mara moja mara mbili baadhi ya benki ambazo hazikuwa salama sana au hazikuwa vizuri sana, tuliona kama zinafungwa, na zikishafungwa basi cha kwako kina chenyewe kinapotea. Benki ziko salama na zinasimamiwa vizuri sana na Benki Kuu, lakini huwezi kujua yule aliyeondoka hapa na 10,000 mwingine kaondoka hana kitu, na kwenye mabenki inatokeaga hivyo hivyo. So unakuwa mwangalifu. Sehemu ya tano, unaweza ukawekeza kwenye hisa. Hisa inakupa nafasi ya kumiliki sehemu ya biashara ile ambayo mnafanya kwa pamoja. Kwenye vikoba, mnafahamu vikoba vizuri. Kinunua hisa kwenye kikoba, manake umechukua pesa yako 10,000 umeweka pale, wanakupa hisa moja. Ukitoa 20,000 wanakupa hisa ya pili. Kwa hiyo wewe unakuwa na umiliki kwenye kile kikoba, faida inakuhusu na hasara inakuhusu. Mara nyingi tukiajiriwa tunaangalia pesa zaidi, hatuangalii hisa. Mungu atupe jicho tukamate hisa zaidi kuliko pesa, kwa sababu hisa zinaleta pesa.
When we are in,
Haleluya. Yakobo akasema wale wanyama watakaozaliwa wakiwa na madoadoa, wana mistari ya milia milia, wakiwa na marakaraka, hao ndio wawe mshahara wangu, sitaki mshahara wa fedha. Kanunue hisa. Ngoja nikushauri kitu. Tofauti ya kabaila na mfanyabiashara ni nini? Tofauti ya mwekezaji na mfanyabiashara ni nini? Mwekezaji hatakiwi kutumia muda kwenye biashara, anaweka pesa, anaondoka, anaenda kufanya mambo yake mengine anayoyapenda, ama anakuja tu kupiga pambio kanisani hapa. Unaona, ukiwa mfanyabiashara inabidi ununue saa uuze, ununue simu uuze, uchukue funguo uuze, yaani lazima uwepo pale kusimamia, vinginevyo wanakupiga bao. Kwa hiyo jitahidi uende ngazi moja zaidi, utoke kuwa mfanyabiashara uwe mwekezaji. Mwekezaji anatafuta biashara ipi yenye kulipa, anaweka pesa, anaachia watu waiendeshe, yeye mwenyewe muda wake anafanya mambo mengine. Mfanyabiashara inabidi awepo pale kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mfanyabiashara akiugua na biashara imeugua, unaambiwa duka limefungwa. Lakini mwekezaji akiweka pesa yake UTT, akiweka pesa yake Benki Kuu, hatujawahi kusikia Benki Kuu imeugua wala UTT imeugua, kwa hiyo imefungwa, haiwezi kutupa faida. Mungu akujalie upige hatua wewe mwekezaji. Haleluya. Ipo siku utazeeka, hautaweza kufanya kazi ya biashara na kazi ya kuajiriwa.
there is a day you will get old.
Ipo siku utafikisha miaka 55, utaambiwa sasa umetimiza umri wa kustaafu.
There is a day,
Unapenda kazi, upende kazi, kaa pembeni. Maisha hayatasimama baada ya wewe kustaafu. Maisha bado yanaendelea. Umeme, maji, chakula, mavazi, kodi ya nyumba vinakusubiria hata kama umestaafu. Kama mshahara umekoma wakati gharama zinaendelea, lazima ujue jinsi gani ya kupata mapato kuweza kumudu gharama baada ya ukomo wa ajira. Njia nzuri ni kuwa mwekezaji. Jambo la sita ni tahadhari.
it's about caution.
Kwenye mambo ya fedha, biashara na uwekezaji sio mambo mepesi, kwa hiyo lazima uwe makini na uchukue tahadhari.
Mali iliyopatikana kwa haraka itapunguka, bali yeye achumaye kidogo kidogo atazidishiwa.
Mali iliyopatikana kwa haraka. Wale watu wanaokuja na kuambia njoo uwekeze hapa utapata faida haraka haraka, mapema mapema, be careful, kuna mtego ndani yake. Faida ya haraka haraka, faida kubwa. Unaweka shilingi 1,000 unapata 10,000. Hesabu ya wapi hiyo bwana? Be careful. Biblia inasema mtu anaingia kwenye hivyo vitu viwili, ana haraka ya kutengeneza pesa na anataka faida kubwa, huishia kupoteza kila alichonacho. Ukiangalia ubaoni, uwe mwangalifu na watu wanaokuahidi ingiza kidogo unapata kikubwa. Angalia hii pesa inaota kama majani tu. Hii mashine hii inazunguka kule kasino, inakuahidi inakuahidi, lakini kila siku unaliwa unaliwa tu.
Angalieni hiki kitu kingine tuepuke. Ukienda nje ya nchi, ukisafiri, mambo yote yatanyooka kule. Kule ndio kuna kila kitu. Biblia inasema utabarikiwa mjini na mashambani. Nikiwa shambani nitabarikiwa.
Mwenye kuangalia upepo hatapanda, naye ayatazamaye mawingu hatavuna. Kama vile wewe usipojua njia ya upepo ni ipi, wala jinsi mifupa ikuavyo tumboni mwake mjamzito, kadhalika hujui kazi ya Mungu afanyaye mambo yote.
Biblia inazungumza habari ya watu ambao wana hofu kwenye kufanya biashara na kwenye kuwekeza. Imesema tutatambua kwa njia mbili.
And the Bible tells us that we shall identify this in two ways.
Njia ya kwanza, kuangalia upepo.
The first way, by looking at the direction of the wind.
Inasema angaliaye upepo hatapanda.
It says a person who looks at the wind will not plant.
Kwa hiyo tunamjua kupanda manake ni kuanza shughuli rasmi ya kilimo.
And we know that planting involves putting seeds into the ground.
Kwa hiyo kundi la kwanza la watu wana tabia ya kusema mimi sijaanza UTT, sijaanza biashara, sijaanza bondi, sijaanza vipande, sijaanza hisa kwa sababu bado naangalia upepo. Hujaanza biashara kwa sababu unasema mazingira bado hayajatulia, naangalia upepo kwanza utulie. Hujaanza kazi kwa sababu unasema unaangalia upepo wa mwajiri kwanza. Sisi tunataka uanze kazi bila kuangalia upepo. Haleluya!
The direction of the wind.
Haitatokea hata siku moja kukawa mambo ni shwari kila mahali halafu mazingira yakawa so conducive kwako. Lazima upambane na upepo. Inasema angaliaye upepo hatapanda, halafu anayeangalia mawingu hatovuna. Maana yake upepo unaashiria mtu kuanza kazi, anakuwa na kigugumizi, lakini mawingu yanaashiria mtu ambaye ameshaanza kazi lakini anashindwa kuvumilia. Biblia inasema hatovuna. Kwa hiyo mawingu ni kipindi tangu upande kabla hujavuna, pale unaamua kujitoa. Mtu ambaye hataki kuanza kufanya biashara anasema kule sielewagi wanatengenezaje faida, wakati kaona zoezi faida linavyotengenezwa. Ni upepo ama mawingu? Na yule aliyechukua pesa yake akaiweka kwenye biashara, halafu akasikia TRA wanapita pita huko, akaamua kufunga duka lake na hataki tena kufanya biashara. Ni upepo, ni mawingu? Mungu atusaidie tusiangalie upepo wala tusiangalie mawingu ili tuweze kupanda na kuvuna. Haleluya! Hakikisha unachukua hatua, unapambana na upepo na mawingu, kwa sababu haitotokea maishani kila kitu kikawa shwari ili we uanze kufanya kitu. Hakuna mkulima atakayeona kila kitu kimetulia akavuna. Wewe pambana na mazingira, pambana na ajira, pambana na biashara, pambana na vitega uchumi, pambana kama umeingia kwenye siasa, usiogope huko kuna uchawi, isije ukawa umejificha kwenye kivuli cha upepo na mawingu.
Ni muda wa kuchukua nafasi yako katika meza ya HW, tuwasilishe kwako mawazo yenye tija kwa maneno ya dhahabu, kukupa hamasa na kukujengea uwezo wa kufanya zaidi na kuwa zaidi.
Chukua nafasi yako tuwasilishe kwako wa kufanya zaidi na kuwa zaidi. Welcome to the Hall of Positive Vibes.